DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa majina naitwa Darius Damas Kalijongo, ni meneja wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam, mahabusu ambayo inasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ni taasisi ambayo ni miongoni mwa taasisi tano kama hizi ambazo ni mahabusu ya watoto Tanga, mahabusu ya watoto Mbeya, mahabusu ya watoto Moshi, mahabusu ya watoto Arusha pamoja na mahabusu ya watoto Mtwara, ambapo jumla tunazo sita, lakini mahabusu yetu ya Mtwara haijazinduliwa. Tunatarajia katika mwaka huu wa fedha itazinduliwa kwa ajili ya kuanza kutoa huduma kule Mtwara. Mahabusu hizi zinatoa huduma kwa watoto waliokinzana na sheria, kwa maana ya kwamba wameshtakiwa katika mahakama za watoto na kukosa dhamana, ndipo wanapoletwa kwa ajili ya huduma za marekebisho ya tabia. Mahabusu ya watoto Dar es Salaam imeanzishwa toka mwaka 1962 kwa madhumuni hayo hayo na hupokea watoto kutoka mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Kwa ujumla yapo makosa ambayo mara nyingi watoto wanashtakiwa nayo, ni pamoja na makosa ya mauaji, ni pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha, ni pamoja na makosa ya ubakaji, ulawiti, wizi pamoja na uvutaji au kuuza bangi na madawa ya kulevya. Lakini pia kuna kosa ambalo limekuwa likitokea mara kwa mara siku mara hizi karibuni, watoto walio kukamatwa wakiwa katika nchi yetu, wale wanaotoka nchi za nje, ni pamoja na Ethiopia, Burundi, Rwanda, Kongo, Kenya pamoja na Malawi. Lakini wote wakiwa hapa tunawahudumia katika ile misingi minne ya kumhudumia mtoto. Msingi wa kwanza ni kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi kwa mtoto yeyote, non discrimination. Msingi wa pili ni haki ya mtoto kuishi. Kwa hiyo atapatiwa chakula, akiugua atatibiwa ili kumhakikishia kwamba atakuwa salama. Na msingi wa tatu ni kuhakikisha kwamba mtoto anashirikishwa katika masuala mbalimbali, child participation, na sisi hapa tunaipa nafasi kubwa sana ili kwamba kuashiria sema masuala mbalimbali, kilimo na bustani, kupika, usafi binafsi na usafi wa maeneo, lakini pia kushona na masuala mengine yanayohusiana na kuwashirikisha watoto. Lakini msingi wa nne ni kupokea maoni yao, maoni na ile haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo watoto wanakuwa na haki. Kwa hiyo misingi hiyo minne inatuwezesha sasa kuwahudumia watoto katika misingi ambayo wanajiona wako nyumbani kabisa, kama jina lenyewe linavyosema, retention home. Retention home kwa Kiingereza inakaa vizuri, lakini kwa Kiswahili ni mahabusu ya watoto, lakini home haionekani. Kwa hiyo wako nyumbani huku kesi zao zikiendelea katika mahakama za watoto. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba labda jamii inayonisikiza itambue kwamba sababu kubwa za watoto kukinzana na sheria nazo zimeweza kufanyiwa kazi kupitia utafiti uliotolewa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini Wizara ya Katiba na Sheria, na sisi hapa tunaiona kila siku kwamba zipo sababu kuu nne za kwa nini watoto wanakinzana na sheria. Sababu ya kwanza ni malezi duni katika familia zetu, kwa maana ya poor parenting. Tumeshuhudia na tunaona watoto wengi hawapati malezi sawasawa katika familia. Wengi wanalelewa na mzazi mmoja, wengi wanapelekwa kwa ndugu wakati wazazi wote wako hai, lakini pia upendo wanaokosa na wanashindwa kuushuhudia katika familia. Wamekuwa wakishuhudia mambo mengi, ugomvi, matusi, mambo yasiyofaa katika familia zetu, na wakati mwingine wazazi wanafanya kwa kutokujua, kwa sababu masuala ya malezi pia yanahitaji kukumbushwa, kufundishwa, kuelimishwa. Kwa tunawasihi viongozi wa dini wakumbuke kwamba ni eneo muhimu la kufanyia kazi. Eneo la pili ni utandawazi. Utandawazi binafsi mimi nimekuwa nikitumia neno ambalo linaweza sio sahihi. Utandawazi sasa umeziiba akili zetu, umechukua akili zetu. Yaani mtu anashindwa kujua kwamba hiki kitu sio sahihi kwa sababu tu anakiona kwenye simu, kwa sababu tu anaona kwenye TV, kwa sababu tu ameona mtu amepita amevaa. Ni mambo ambayo kidogo tunahitaji kuyasemea bila kupepesa mdomo. Utandawazi ni jambo jema, Ni jambo zuri na linarahisisha maisha, linarahisisha mawasiliano, linarahisisha biashara na mambo mengi. Lakini tusipoangalia utandawazi katika mazingira ya watoto wetu, basi wanajikuta kila kitu wanakopi na kupaste, wanachukua kama ilivyo bila kuchuja. Na matokeo yake sasa, matukio kama ya ulawiti na ubakaji, watoto wengi wanaeleza, niliona kwenye simu ya mdogo wangu, ya kaka yangu, niliona movie zetu hizi ambazo tunaziangalia za mapenzi, za mahusiano. Kwa hiyo watoto sasa, kwa sababu watoto wana tabia ya kujaribu, ni vizuri pia tukajua watoto wana tabia ya kujaribu. Sasa tusipozuia baadhi ya vitu wasivione katika umri mdogo, basi ni rahisi kukamatwa na utandawazi. Sababu ya tatu ya watoto kukinzana na sheria ni umaskini katika familia. Umaskini upo na tunafahamu upo. Kwa hiyo wanajikuta sasa watoto wanahitaji kula chips na yeye anahitaji kuvaa nguo nzuri, anahitaji kwenda kuwa nadhifu, lakini mazingira nyumbani hayaruhusu kununua nguo nzuri, kununua kiatu kizuri. Kwa wanajikuta wanashawishika sasa kuiba na kunyang'anya kwa kutumia silaha. Na silaha tunazozungumzia, Watanzania mnaonisikiliza, kwa watoto, kwa uzoefu wetu hapa, sio bunduki, ni panga, ni nyembe, ni bisibisi, ni nondo na vitu kama hivyo. Mambo kama hayo. Na wateja wao wakubwa ni akina mama, sio wanaume kabisa. Hakuna mtoto ambaye amefikishwa hapa kwa kumkaba mvulana au mwanaume, hakuna. Kwa hiyo kina mama tuwe makini, wanatupigia hesabu, tunatoka saa ngapi, tunarudi saa ngapi, pochi tunashikaje pochi zetu. Kwa hiyo tuwe makini na hicho kitu, kwa sababu imetokea ni watoto wengi sana ambao wameshtakiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Na akikuonyesha bisibisi, kisu, panga, utampa pochi tu, utampa simu. Lakini kumbe tunaweza tukazuia kwa kuchukua tahadhari mapema. Na sababu ya nne ya watoto kukinzana na sheria au kushtakiwa au kuingia katika matendo ya kijinai ni makundirika yasiyo na maadili. Lazima wazazi tujue rafiki yako mtoto, lazima tujue marafiki wa watoto zetu. Mtoto wetu anashinda na nani? Anawasiliana na nani? Anashinda wapi? Anazungumza na nani? Anakuja mtu anakaa marafiki zake hawaeleweki. Unasema haina shida mwanangu, nenda tu. Anza kuchukua hatua. Lazima tuwe na marafiki. Watoto wana marafiki wenye maadili mema. Watoto waliolelewa ndio wawe marafiki wa watoto zetu. Kwa tuanze kuiona mapema, unaweza kumnusuru, ukamwepusha asiingie kwenye janga la wavuta bangi, kwenye janga la panyarodi, kwenye janga la vibaka, kwa sababu tu umemweleza kwamba ili kundi la kwenda nalo mwanangu sio. Kwa hizo ndio sababu nne ambazo ziko kwenye utafiti, zifanywe utafiti, na sisi kama kituo au kama mahabusu ya watoto tunapowafanyia mahojiano tunaliona hilo. Na jambo la mwisho kabisa, tunafanyaje sasa kuwarekebisha tabia? Kwa kifupi, yapo mambo sita ambayo tunafanyia kazi. Ni vyema pia jamii ikaona, na ni mambo ya kawaida. Tunatamani katika familia pia tuyatumie kwa watoto zetu. Kwa jambo la kwanza, wanasoma darasani. Kwa hiyo msisitize mwanao aende shule na ajitambue na yale majukumu ambayo anapaswa kuyafanya akiwa shuleni. Kwa sisi hapa tunawafanya wawajibike kusoma kwa kujituma na tunaona matokeo yake. Jambo la pili ni unasihi na ushauri. Hiki ndio chumba rafiki kwa ajili ya hiyo kazi. Chumba ni rafiki, unaweza ukaona mwenyewe chumba kimetulia, kinazo rangi tofauti, kimechorwa. Lakini pia kuna ujumbe hapa ambao tunasisitiza. Kwa hiyo watoto wakija humu kwa kuhojiwa na wataalamu wa ustawi wa jamii, maafisa ustawi wa jamii, pamoja na wanasaikolojia, pamoja na viongozi wa dini, basi wanaweza kueleza haya ambayo nimeyazungumza. Watasema, baba au mchungaji, tunashinda makaburini. Baba mchungaji, ninalo hirizi. Sasa mambo kama hayo hayana mchango wowote kwa maslahi mapana ya mtoto. Tunasisitiza watoto wapelekwe msikitini, wapelekwe kanisani. Huko ni sehemu sahihi. Lakini makaburini, jamani, kuna kitu gani? Anaaminishwa kwamba akienda makaburini akiiba hakamatwi. Afu kesho anakamatwa. Kwa hiyo haina maana yoyote. Lakini pia wanaeleza kwamba tunalala njaa nyumbani, hakuna chakula. Wanaeleza kwamba ugomvi nyumbani kila siku, mama alishafukuzwa katika chumba hiki cha unasi. Kwa hiyo wataalamu wa ustawi wa jamii tuendelee kufanya kazi yetu, utaalamu wetu ukitumika tunaweza tukainusuru taifa hili, kwa sababu tutazuia matukio, lakini pia waliopatwa na matukio tutawapa ushauri, tutawapa unasihi, Warudi kwenye mstari kama ambavyo tunafanya kwenye mahabusu ya watoto. Eneo la tatu ni kushiriki kazi mbalimbali. Tunafundisha washiriki kazi mbalimbali ambayo inamfanya sasa mtu awe awajibike hata kesho kwenye familia. Atajua kuna kulima, atajua kuna kusafisha chumba chake, atajua kuna kupika, atajua kuna usafi pia kwa ujumla. Tunawafanya wawajibike. Jambo la nne ambalo tunawezesha watoto wetu ni jambo zima la kufanya kazi za ufundi ambazo leo tutaona sasa kile ambacho tunaweza kukifanya. Na eneo la tano ni huduma za kiroho. Jamani, watoto wetu tuwafundishe kuwa na hofu ya Mungu. Na tusiwaambie wao waende kanisani au msikitini. Sisi wakubwa kwanza twende. Ukiwa unakwenda mtoto atakuja. Sio tunaamsha tunakwenda afu tunarudi kwenye shuka. Kwa hiyo mambo hayo tunayasema yakifanyika kwa weledi, yakifanyika kwa pamoja, basi mtoto atakuwa katika mazingira ambayo ni salama.